Ya Mng'elenge wilaya ya Wanging'ombe wameiomba serikali kufanya uchunguzi wa mapato ya kijiji hicho pamoja na uharibifu wa mazingira unaofanywa na kampuni zinazotengeneza barabara kuu ya Njombe Mbeya. Mercy Sekabogo kutoka Njombe ana maelezo zaidi.
Kijiji cha Mng'elenge kipo katika kata ya Wanging'ombe, kando kando ya barabara kuu ya Iringa Mbeya, ambapo pia ni karibu na reli ya Uhuru Tanzania na Zambia TAZARA. Kwa hali jinsi ilivyo, uharibifu huu wa mazingira unahatarisha usalama wa njia hizi mbili. Shughuli za ujenzi wa barabara hii zimesababisha athari mbalimbali za mazingira pamoja na vifo vya watu wawili. Wananchi wanapaza sauti zao kuomba uongozi wa awamu ya tano kuangalia dosari hizi.
Hasa hapa navua ng'ombe kila siku hapa, wanatumbukia hapa. Mwaka jana natumbukia mtoto hapa, na haya mashimo wangerudishia mchanga ilikuwa nafuu.
Pamoja na uharibifu huo, mapato yaliyotokana na mauzo ya kifusi au ardhi kwa wakazi wa kijiji hicho wanadai hawajajua fedha hizo zilipo.
Wakahusika kuuza bila kukiona kijiji, ambao mauzo walitumia milioni 72. Asilimia ya kijiji tulivyoweka sheria ndogo ndogo za kijiji ni 10% sawa sawa na milioni 7,200,000 ambazo tutegemea kutengeneza kama madawati 200.
Wapo wengine waliokata miti kwa ajili ya ujenzi wamechangia hiyo 10%. Sasa tukakuta hawa Wachina waliochimba humu asilimia ile ambayo serikali ya kijiji tuliweka haipo. Ndio hoja ilipoanzia.
Alisema hivi Mchina atafanya kazi ya kuyafukia haya mashimo, lakini haya mashimo tunajua kabisa uwezekano wa kuyafukia haupo. Je, huo mchanga wa kufukia haya mashimo ataupata wapi?
Sheria ya serikali za mitaa sura ya 258 inaainisha wajibu wa afisa mtendaji wa kijiji kuwa ndiye msimamizi wa shughuli zote za serikali za mtaa. Jairos Liode, afisa mtendaji wa kijiji hicho, anazungumziaje tuhuma hizo dhidi ya mamlaka yake?
Na ukiangalia mikataba yao ile haijaainisha. Mikataba ile ilitakiwa iseme kwamba huyu mtu atalipwa asilimia kadhaa itaelekea wapi, kijijini au namna gani.
Ni moja kati ya mashimo matatu ambayo wananchi wa kijiji cha Mng'elenge wanayalalamikia, licha ya kwamba kijiji hakijapata faida yoyote kwa maana ya mapato ya kufanya maendeleo katika kijiji chao, na kuiomba serikali kuliangalia jambo hili kwa kina. Messi Sekabogo, Azam News, Njombe.